Mambo vipi mtazamaji wa J19 TV, hapa ni Dom Star kama kawaida, na moja ya kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuna video kali sana ambayo imeweza kutolewa na director Moekali ambayo msanii Meshamizing ameweza kuitoa kali inaitwa The Print. Sasa nilivyokitazama ni moja ya creativity ambayo kubwa sana imefanyika kule. Moja kwa moja nimemfuata mpaka eneo ambalo Moekali anapatikana tuweze kupiga naye story leo mambo mbalimbali kuhusiana na video hiyo hapo kupitia Meshamizing. Moja moja tumcheki Moekali akiwepo ndani kwake humu, afu inakuwa fresh zaidi. Tumcheki afu inakuwa fresh zaidi. Nakwaje Mo?
Shwari mzee, niambie.
Fresh kabisa, harakati zinaendaje?
Fresh kabisa.
Ulikupo kimya katika siku kadhaa hivi, watu wakajiuliza inakuwaje mzee, mbona kama jamaa akimbia game.
Yeah. Sawa sawa.
Nimeona video ambayo umeweza kuipost katika akaunti yako ya YouTube ya Meshamizing The Print.
Yeah. Mm. Mm.
Bwana, ngoma idea ilikuwaje? Maana inaonekana ni ngoma ya kudance lakini location inaonekana da noma sana. Idea kwanza ilikuwaje ile ngoma?
Yeah, idea mi kuna siku nilikuwa napita mazingira yale pale, nikawa nimeona hiyo location, nikawa nimetamani kufanya video fulani ambayo itakuwa kama epic video. Nikasema kwamba nikipata audio fulani ambayo inaweza ikarelate na yale mazingira, nitaihamishia pale. Na kweli yani nilikuwa na ngoma nimepata pata ngoma kama mbili tatu hivi nazisikiliza. Katika machaguo yangu nikaona ile ngoma Meshamizing inaweza ikakaa pale. Na tukafanya video imeshtoa mwaka jana ile,
Unataka kusema kwamba yani location ulianza kuiona kabla hata ya ngoma yenyewe kuja?
kabla hata ya ngoma yenyewe yani.
Hatari sana. Na video ngapi ambazo tayari ishatokeaga hivyo kwamba location ukaipata alafu mwisho wa siku video ikatokea ukakumbuka location alafu then mkaenda kuifanya?
Yaani mara nyingi mimi nikiwa kwenye pita pita zangu kuna mazingira huwa nikiona mwenyewe najua kabisa hii ni location. Najua nikiongeza kitu fulani kitu fulani, najua hapa nikija kufanya nafanya kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi kama nimeshaona eneo kama hilo huwa naliweka kwenye akili yangu. Siku nikipata audio ambayo najua kabisa nailete pale, najua tu ni kwenda pale kwenda kuua.
Na ulivyompelekea sasa idea Meshamizing kwa upande wake alikubaliana na wewe au na yeye alikuja na ya kwake?
Ile video kulikuwa na mtu alikuwa anasimamia kwa kipindi hicho wakati nafanya ile video. Kwa hiyo zaidi tulikuwa nimezungumza na mtu ambaye alikuwa na manage kwa kipindi hicho, na tukaona kwamba tunaweza tukafanya pale na tukaongeza vitu ambavyo vimeongezeka kwenye video kama yale mavitambaa yale yananing'inia manini, tukaongeza pale ndio tukafanya kitu kama kile pale.
Najaribu kujiuliza kwamba umesema location nyingi sana waga ukipita ndo unakumbuka. Kwa maana kwamba hata msanii akiletea nyimbo unaanza kukaa na kuanza kukumbuka zile location, au mara nyingi waga sometime unafikiria tu au inakuwa vipi?
Yaani inavyokuwa ni ukitazama location unajua kabisa hapa hii location inaweza ikavaa video ya namna fulani. Kwa hiyo unapopata audio kuisikiliza unaona kabisa, unaposikiliza audio wewe inakupa na mazingira. Kwa moja kwa moja unajua haya mazingira yangu niliyoona sehemu fulani yanafaa katika hii video. Kwa na yeah.
Ukimya wako sasa kutokana na hii ngoma ndo umerejea sasa 2020 au ndo ikija nyingine tutatulia au vipi?
Yaani sio kama nilikuwa kimya, kazi kwa zinafanyika. Mfano hiyo video ambayo unaona imetoka na jana tumeachia video tatu kwa pamoja. Kama umefuatilia nadhani utakuwa umeona hiyo. Lakini video zilikuwa zimefanyika. Hiyo video jana, maana kuna video ambayo ilifanyika wiki iliyopita ndio imetoka, na zimetoka video zingine ambazo zimefanyika mwaka jana mbili. Kwa hiyo sasa hivi tunachokuwa tunafanya ni tutakuwa tunaachia video mpya ambayo imefanyika 2020 na kuna video ambazo zimefanyika 2019 zitakuwa zinatoka kama bonus.
Tukiangalia sasa game sasa hivi la Dodoma 2020 hapa miaka inazidi kwenda, unalionaje hasa ukizungumzia katika wasanii ambao wanawakilisha Dodoma?
Yeah. Game haiko sehemu mbaya sana, ingawa tunafeli si wenyewe kwa sababu ya userious wa kazi tunazokuwa tunafanya, kwa sababu unajua tatizo la muziki wetu wa Dodoma yuko pale pale, watu wanapenda vitu rahisi rahisi, watu wanapenda vitu vya bure bure. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mtu anajua anakuwa ameshapiga hatua hata tatu nne, wakati anaendelea kustruggle, baadaye apige hatua zaidi, unakuta anaenda anarudi hatua mbili nyuma au moja nyuma. Ndio kitu ambacho kinafanya muziki unabaki kuwa pale pale kwa muda mrefu.
Kwa kumaanisha kwamba wasanii wengi wa Dodoma labda wanapenda sana ushikaji, kwamba nikija kwa Mo kwa sababu ni mshikaji wangu nini?
Anapenda ushikaji yani, anapenda ushikaji yani. Wanaweza kawa anajua kabisa bwana, hii kazi yangu nikifanya na labda mfano labda kama ni producer, unajua hii kazi yangu nikifanya labda na Papa ingekuwa noma, lakini unashindwa kwenda kufanya na Papa kwa sababu unajua Papa atataka labda 300,000, atataka 200,000. Unakutana na mtu mwingine anafanya kwa shilingi 60,000, mtu anaenda anafanya kazi huko. Mwisho wa siku kazi ukipeleka sehemu inakuwa haipokelewi na kazi inashindwa kwenda.
Unafikiria nini sasa kifanyike?
Wajaribu kuwa serious, wajaribu kuthamini kazi zao. Unajua muda unakwenda, umri unaenda, kwa hiyo wanatakiwa wathamini kazi zao na wathamini muda wao pia.
Wewe ni moja ya producer ambao Kidodoma actually una mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa.
Tukiangalia siri kubwa ni nini? Watu inakuwa kama wanakuogopa hivi mzee.
Ya, Kubwa ni userious katika kazi na kujua unafanya nini na kuhakikisha kila hatua moja ya kazi kutoka kazi nyingine kunakuwa na mabadiliko. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye, na pia yaani ukiwa serious na kazi yako lazima utaona chochote kinaingia katika kupitia kazi ya mikono yako.
Moja ya taarifa ambayo katika wiki hapa imekuwa sio nzuri sana ni kuhusiana na kifo cha The Green.
Yeah.
Ni moja ya mtu ambaye ulikuwa naye karibu sana mkifanya kazi pamoja. Kwanza tukizungumzia kuhusiana na The Green ambaye ni marehemu sasa hivi, siku ya kwanza ulikutana naye wapi na ilikuwaje?
The Green wakati nakutana naye The Green kwa mara ya kwanza, wakati nakutana mara ya kwanza na The Green nililetewa na mtu. Kuna jamaa wangu ambao nilikuwa nafanya naye kazi kwa kipindi hicho, jamaa wa Rap Zone. Yule jamaa alikuwa Amiri, alikuwa kama manager katika hiyo group ya Rap Zone, ndo alikuja naye kwa mara ya kwanza, wakalipia video ya CMN, tukafanya hiyo video ya CMN. Na jamaa kupitia ile video tuliongea naye vitu vingi, na kupitia maongezi tuliongea akaonyesha kwamba anapenda familia yake, anapenda mama yake, na anataka kuhakikisha kupitia mziki kwa namna moja ama nyingine anabadilisha maisha ya familia yake kwa namna moja ama nyingine, ama kuweza kusaidia anapoweza kupitia mziki katika familia yake. Kwa hiyo nilifanya naye kazi, tulifanya video nzuri sana, video tulishoot ndani ya siku 3, lakini ilitoka bonge moja la video na watu wengi wakakubali na wakajua kabisa kwamba kupitia ile video imemsaidia The Green kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na yeye mwenyewe aka appreciate hiyo, ndio maana hata alipokuja kutaka kufanya video yake ya pili alirudi tena kwangu kufanya video hiyo ya pili.
Na tukizungumzia sasa taarifa ya kifo, wewe unakumbuka siku hiyo ulikuwa wapi na vipi ile taarifa ilikuwaje kwako?
Siku napata taarifa ya msiba wa marehemu The Green, nilikuwa niko studio, niko na edit video ambayo imetoka jana. Wakati na edit hiyo video ndo nikapigiwa simu na mtangazaji Bwana Ngelangela, akanipigia simu bwana, akasema bwana, vipi umepata taarifa? Nikamwambia taarifa hivi, akaniambia bwana, nasikia bwana The Green hatuko naye. Nikamwambia kivipi, mbona jana juzi tu tumetoka kuzungumza naye na alikuwa anaongelea kuhusu video yake, alikuwa anahitaji, alikuwa anauliza kuhusu video yake imefikia wapi, na nikamwambia kuna mambo kidogo tunamalizia hii video kutoka. Akaniambia ndo kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi pale nilipo nikamwambia hebu Ngelangela niache, nikaanza kupiga simu kwa watu ambao tulikuwa nao Moshi, ndugu zake wa karibu, na wenyewe wakaniambia wamepata taarifa hiyo hiyo. Nikawauliza kwamba msiba kwani amefariki akiwa wapi? Moshi. Maana mara mwisho aliniaga anataka kwenda Moshi, akaniachia akaunti yake ya YouTube kwa ajili ya kumtumia video yake akiwa Moshi. Akaniambia bwana amefarikia huku Dodoma. Da, ndo nikasema kwa kweli vitu vingine jamani sio kawaida. Kweli niumiza sana.
Na video sasa ipo tayari. Actually na utaratibu ni upi sasa? Umeachia familia au utakamilisha kile ambacho yeye?
Mara mwisho nilizungumza na brother zake ambaye yuko Moshi, ambao wakati na shoot video tulikuwa naye pia location. Aliniambia tu kwamba inabidi project ikamilishwe ili hiyo tayari kwa kutoka, lakini hatutoitoa tu hivi hivi, lazima tunapohitaji kuitoa lazima tutajaribu kwa sana mama yake mzazi, na yeye kama ataturuhusu ndio tutaweza tukaiachia. Lakini project tunaendelea kwenda nayo na naendelea kuikamilisha kwa sababu ni kama deni nimeachiwa na marehemu pia.
Ukimzungumzia jamaa moja kwa moja ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa mshikaji na kiukweli waga utakisahau?
Ambacho sitosahau kutoka kwa yule ndugu yangu kwamba alikuwa mtu poa sana, alikuwa ni mtu ambaye, yani sisemi kwa sababu tu hayupo, hiyo kila mtu anajua nadhani ambao amekuwa karibu na The Green kwamba ni mtu fulani ambao humble, mtu fulani ambao ni mnyenyekevu. Yani unaweza ukawa wewe ni umempita umri mdogo au mko naye hata hivi sawa, lakini akawa anajaribu kujishusha kwako, anaongea vizuri na wewe. Sometimes hata kama kwenye video tulikuwa tunakwaruzana, tunafikia hata tunajibishana vibaya, lakini kuna wakati tukirudi tukiwa hotelini au tukiwa wapi, anarudi kabisa, bwana brother, samahani bwana, najua mimi binadamu naweza kuwa nimekwaza kwa moja mbili tatu, naomba usijisikie vibaya hata kama nimekwaza nini. Hata mwenyewe unakuwa unajua kwamba kweli niko na mtu ambaye anajua, kwa sababu sana kwenye kazi ipo, kwa sababu kwenye kazi hiyo vitu vinatokea sana, kwa sababu na pia kazi yetu tunajua tunafanya kwa kutumia akili na nguvu zaidi.
Na tukizungumzia inawezekana kuna rafiki zako wengi labda pia wameweza kutangulia mbele za haki, lakini kupitia kifo cha The Green umejifunza nini pia?
Yeah. Kupitia kifo cha jamaa kwanza ambacho nimejifunza kwa haraka haraka kwamba tuishi kwa tahadhari, tuishi kwa kuheshimiana, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kwa sababu hata kifo cha mchiza wakati kinamkuta alikuwa ametoka kwenye show akiwa anajua tu kwamba narudi maskani, kesho nitaenda kwa Moekali kuchukua video yangu. Imetokea kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo tujifunze tuishi kwa kuheshimiana, usimdharau mtu, haujui atakayekuzika na hujui utakufa wapi na saa ngapi.
Mashabiki sasa unawaambiaje mashabiki zako wewe wanaokufuatilia kazi zako, unawaambiaje kwamba ndo Mo amerudi Na wajipange kivipi yani?
Yaani tuseme 2020 kama tumeanza hivi, kwa hiyo kutakuwa na video juu ya video, yani zitakuwa zinatoka kwa wakati, kwa sababu kama sasa tuna project nyingi ambazo tunazimalizia malizia na zingine ziko tayari, kwa wategemee tu kuona video juu ya video.
Tupo studio ya radio, ya studio ya audio hapa.
Yeah.
Vipi kuhusiana na hilo pia, studio kama studio pia inafanya kazi?
Studio inafanya kazi, inaendelea vizuri. Yeah, studio inafanya kazi, inaendelea vizuri. Ni soon tutamtambulisha msanii wetu mpya na producer wetu mpya. Kwa hiyo tu wakae tayari.